Mwanamuziki Chino ameamua kufunguka na kutoa shukrani zake kwa msanii wa Next Level Music kama CEO ambaye anajulikana kama Rayvanny. Na hii ni baada ya kuona ya kwamba kitu pekee ambacho kilimtoa kwenye game ni remix ambayo alifanya na Rayvanny ambayo inajulikana kama Gibela. Gibela ni ngoma ambayo imemleta Chino Kid mjini na amekuja kurealize ya kwamba bila ya Rayvanny inawezekana ya kwamba asingekuwepo kwenye game. Chino Kid amefunguka kupitia peji yake ya Instagram akiandika ya kwamba kiukweli leo naomba niongee jambo moja dogo, mashabiki na watu wote mnaopenda mziki, niwaombe kuacha kuwabeza kaka zetu pale wanapoanza kuonesha upendo wao na sapoti kwa sisi wadogo zao. Mnasababisha mziki utashindwa kuleta watu wengine kwa kuogopa kuitwa wazee wa remix. Impact ya remix kwa wasanii wetu wakubwa ni muhimu na ipo duniani kote. Asante sana kaka Rayvanny, na heshimu mno hii remix, na ndo sababu mojawapo ya mimi kuwa Chino huyu. So haya ni maneno ambayo Chino Kid ameyasema kupitia peji yake ya Instagram, na hii ni baada ya yeye kuhisi ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanawabeza wasanii wakubwa kwa kutoa remix na wasanii wadogo. Hii ni baada ya kuona ya kwamba kuna watu wanaitwa wazee wa remix baada ya kuonekana ya kwamba wanatoa sana remix. Ukifuatilia historia ya remix kwa Rayvanny, ni moja katika wasanii ambao wanafanya remix na watu wengi sana. Ukiangalia Kitu Kizito ambayo iliwatoa Misso Misondo na wakaingia mjini kupitia ngoma ya Kitu Kizito, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, ilitolewa remix na msanii Rayvanny na akasababisha Misso Misondo kuingia katika ajira ambayo ni permanent na EFM Radio ambao mpaka sasa tunamwona Misso Misondo anapiga kazi pale. So maisha yote yametokana na support ambayo ameitoa Rayvanny. Lakini pia tukiangalia katika upande wa Mabantu, Mabantu ni wasanii ambao walifanya remix na Rayvanny na ikaenda poa kabisa, ikawa na mauzo makubwa. Mabantu wanadai ya kwamba moja katika wasanii wakubwa ambao wanakuwa na support kubwa na upendo kwa wasanii wenzao ni Rayvanny, na support ambayo Rayvanny ametoa kupitia ngoma ya Star, moja katika kazi ambazo zimeenda poa sana kwa upande wa Mabantu, imekuwa ni support kubwa sana na upendo mkubwa sana ambao Rayvanny ameuonesha kwa Mabantu. Wapo wasanii ambao wana moyo kama wa Rayvanny na upendo ambao Rayvanny anao, lakini pia support ambayo Rayvanny anaitoa, wapo wasanii wengine kwenye game ya Bongo Flava ambao wanatoa support kama ya kwake. So alichokuwa nakiogopea Chino Kid ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaweza wakaogopa kutoa support kwa wasanii wadogo kutokana na issue ambayo inakuja kusemekana ya kwamba wanakuja kuitwa wazee wa remix. So hiki ni kitu ambacho Chino Kid anakikemea kwa asilimia kubwa kutokana na kwamba remix ndizo ambazo zimemleta mjini na ndizo ambazo zimemfanya yeye kuwa Chino huyu ambaye sisi tunamjua. Inawezekana kuna wasanii wengi ambao wana moyo kama wa Rayvanny na kuna wasanii ambao wanamzidi Rayvanny moyo wa upendo na support. Mimi nataka unipange hapo chini ni msanii gani ambaye unakubali sana support yake na upendo wake kwa wasanii wengine. Then baadaye tutapita nayo kinyamwezi kabisa. Mimi naitwa Jitu One TZ.